Mimi ningetaka tu kwanza uturejeshe kidogo pale Musoma. Yani ni
Musoma Kagera.
Ni Kagera. Musoma ilikuwa ni Chadema.
Kagera. Kagera.
Hawa ni
Sisi ni Kagera eh.
Kagera, sawa.
hawa ni Kagera.
Lile tukio lililotokea Kagera, nini haswa kilitokea?
Ndio. Ya, sisi tulikuwa kwenye ziara yetu ACT Wazalendo ngome ya wanawake, na tulitangaza kwamba mwezi huu wa tatu hatutakuwa na sherehe za siku ya wanawake duniani.
Ndio
Tukasema badala yake tutakuwa na mwezi wa maombolezo ajili ya kile kilichotokea Oktoba 29. Tunafahamu kwamba watu wengi wamepoteza maisha, kuna wanawake wengi wamepoteza waume zao ambao walikuwa ndo tegemezi kwenye familia, lakini pia tumekutana kuna watoto wengi wamepoteza wazazi. Kwa hiyo tumetengeneza mayatima wengi pia huko. Sasa sisi kama sisi wanawake, tuseme kama sisi wanawake tuna jukumu kubwa la kujichanganya pamoja na jamii ama kuzungumza na jamii ama kujua changamoto za jamii na zile ambazo kwa mfano unakuta kuna watoto yatima ambao hawana uwezo wa kununua hata uniform. Sasa kama tuna uwezo upande wetu kama wanawake tunatakiwa pia kusaidia, ya kuwasaidia.
kwa support.
Sasa katika hiyo ziara yetu, moja ya mkoa ambao tumefika ni Kagera.
Yes. Na nyinyi mkakamatwa pale na mshike mshike.
Na kwa nini tumeenda Kagera?
Kwa nini Kagera?
Mshike mshike ulikuwa mkubwa. Kwa nini Kagera? Kagera tumeenda kwa sababu kwenye ziara yetu tuna mwanamke mmoja aliuawa kwenye chama chetu, anaitwa Dafroza. Aliuawa kule Sirari. Wakati wa uchaguzi alikamatwa. Alienda kutoa mawakala. Kuna baadhi ya vijana wake ambao ni watoto wake walikuwa wanasimamia kura, lakini na kuna vijana ndani ya chama walikuwa wanamsimamia kama mawakala. Kwa hiyo akaenda kwenye kituo cha polisi kuwaotoa kwa sababu walikamatwa wale mawakala. Uchaguzi uliopita unaona mawakala wanaweza kukamatwa wakawekwa ndani, ilikuwa ni vurugu. Kwa hiyo alipowekwa ndani wale mawakala, Dafroza alienda kuwatoa. Kufika akajieleza kama ilivyo kawaida ya polisi. Polisi wakamchukua yeye wakamweka ndani. Dafroza alipowekwa ndani, akapiga simu kwa viongozi wetu wa mkoa kwamba nimewekwa hapa ndani. Kwa hiyo viongozi wa mkoa wakibidi wafuatilie. Kufuatilia, OCD akasema kwamba hawezi kumruhusu kutoka kwa sababu kuna kikosi maalum kinakuja kumhoji. Sasa huyo hana kosa, amekuja kutoa mawakala na ni kiongozi na ameshinda ile kata ya Sirari. Mruhusuni atoke, kesho atakuja kwa ajili ya hayo mahojiano.
Mahojiano
Aje azungumze. Dafroza hakuruhusiwa. Asubuhi tunaamka, Dafroza hayupo duniani.
tu
Yes. Kwa hiyo sisi tukaenda nyumbani kwa Dafroza ambako ni Kagera sasa. Maana mwili ulichukuliwa kule ukaja kuzikwa Kagera.
kwao.
Kwao kwa mama yake, na sisi tumeenda kuhani, lakini na ile familia walikuwa wameomba misa.
Kwa kama mmeenda kuhani ule msiba.
Wanasema mapaji, sijui misa ya mapaji. Kwa hiyo tukaenda tukashiriki ile misa. Baada ya kushiriki misa tunatoka tunakamatwa, tunaambiwa kwamba tumefanya mkusanyiko usio wa halali. Sasa siku hizi ibada zinahitajika kibali. Kibali halali ili uweze kufanya misa. Na sio utaratibu. Sio utaratibu kwamba tunapoomba misa twende tukaombe kibali polisi.
Au ngoja twende mdogo mdogo, twende mdogo mdogo.
Yes.
Dada Janet Rithe, au mlivyoenda kwenye ile ibada, inawezekana nyinyi mkaleta mambo ya siasa na taarifa ikafika kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwamba ACT Wazalendo wamekuja kuleta siasa, mnatumia hiyo ibada ya mapaji kama tunaita nini, chochoro la kupitishia siasa zenu.
Ndio.
Kwa hiyo kamati ikapata taarifa za kiintelijensia, wakaamua kuwashughulikia.
Wakashughulikia.
Hawana intelijensia yoyote, hiyo ni mambo yasiokuwa na maana wala msingi. Sisi viongozi ni viongozi wa kisiasa, huwezi kututenga na siasa. Popote tunapokuwepo ile sura ya siasa inakuwepo. Ukisema kwamba watu wanaleta siasa na nini, ni mawazo yao tu. Kwa hiyo sisi hatukwenda pale kwa ajili ya kufanya siasa. Tukitaka kufanya siasa, tutatengeneza jukwaa la kisiasa na kufanya siasa. Lakini pia mwenyekiti wa wanawake umefika kwenye ile ibada ambayo umealikwa na familia pale. Unapoambiwa utoe salamu zako kama mwenyekiti, of course lazima swala la siasa haliwezi mimi siwezi kutenganishwa na siasa. Yaani nikitokea tu hivi ni siasa imetokea. Kwa hiyo wao wakasema ibada imefanyika bila kibali. Tukamwambia tupe kifungu cha sheria.
Au subiri, twende mdogo mdogo. Ibada ilifanyikia nyumbani, kanisani?
Nyumbani.
Kama ni nyumbani ni kweli.
Ngoto, naomba ili niwaelimishe na Ukifanya ibada hata nyumbani kwako, yani ukifanya ibada hata nyumbani kwako, kama utaalika watu wengi likawa ni tukio la jumuiya, unatakiwa sio kibali, utoe taarifa.
Tuelimishe tuelewe.
Yani utoe taarifa kwamba jamani, nitakuwa na ibada nyumbani kwangu na itahusisha watu wengi.
Mbona kwenye jumuiya lakini watu wanasali tunaona, au Na hata kwenye jumuiya, maana hata jumuiya ni mkusanyiko.
Na tunakuwa wengi. Na tunakuwa Ni mkusanyiko. Yes.
Yani manangu mimi ukiwa
Au labda tuseme labda Pasco kwamba labda kwa sababu kulionekana kuna viongozi wa kisiasa pale.
No, sio tu viongozi wa kisiasa, viongozi wa kitaifa.
Kwa sababu kama ingekuwa ni mkusanyiko, Labda hivyo. Ikaleta hivyo.
Tension.
Sio kweli.
Ila kitu ambacho mimi
Lakini kama kungekuwa hakuna viongozi au wanasiasa pale, labda hata kama wangekuwa kundi gani, labda isingekuwa na tatizo.
No, yani kitu ambacho mimi na kikubali na yani ni kwamba kweli kukiwa kuna mkusanyiko wote, kwa mfano vitu vidogo watu wanajisahau, hata ukitokea msiba tu ukaeka Turubai, unaenda kutoa, sio kibali, unaenda kutoa taarifa serikali ya mtaa.
Nakifahamu. Turubai. Unaenda kuomba kibali. Sawa.
Na ile barabara inafungwa.
Sawa, hiyo naelewa. Hiyo inaeleweka.
Kwa hiyo ina maana nyinyi hamkwenda kutoa taarifa serikali ya mtaa au wenyeji wenu.
Ndio maana umesema kwenda kutoa taarifa. Kwa sababu pale kuna mtendaji wa ofisi ya kijiji. Na uzuri wa kijijini watu wanaalikana. Kwamba tuna shughuli, wanaalika. Huwezi kufanya shughuli mwenyekiti wa kijiji hayupo, si mtendaji wa kijiji, haiwezekani. Wao walichotukamata sio kutoa taarifa. Kibali cha kufanya hiyo ibada. Na ndo amenisaidia ndugu yangu hapa Ngoto. Mimi nilikuwa tunasali jumuiya kila Jumamosi. Tunakusanyika watu zaidi ya 30 40 kila Jumamosi. Kwa maana kila jumuiya zote zikaombe kibali cha kukusanyika.
Hamna kwenye jumuiya, hamna kibali.
Ni ibada ile.
Ni ibada.
Yes.
Na hiyo hata hiyo ibada yenu,
Ibada ya mapaji.
Yani ina maana sasa kitu ambacho sasa Ngoto nimeshakielewa. Yani mimi ni muelewa. Si unajua ukubwa dawa.
Sawa. Ukubwa dawa, yes.
Kijijini baada ya kuingia taarifa, wamekuja watu wa ACT.
ACT.
Na mwenyekiti, mlikuwa mna mwenyekiti wenu?
Na kiongozi wa chama alikuja.
Kiongozi wa chama, Doris Semu.
Tulimwalika kiongozi wa chama awepo, yes.
Kwa Doris Semu amekuja kijijini. Ile kamati ya ulinzi na usalama inaingia uoga kwamba bwana, hili litakuwa jambo kubwa hili. Mbona hatujaambiwa? Mbona Yani uoga kwamba mwenyekiti wa chama amekuja na kuna mwenyekiti wa ngome ya vijana na wana bwana, ili kiusalama limekaaje?
Uoga wa nini sasa?
Kwa hiyo hebu twendeni tukatazame.
Sawa. Mimi nakubali wamekuja kutazama. Kwa nini watukamate? Si mmekuja kutazama kuna viongozi wakubwa. Manake kuna taarifa mmekuja kupata very late kwamba mlichelewa kupata taarifa. Mmepata taarifa kuna viongozi wakubwa. Kwa nini uje utukamate? Tutie kwenye karandinga, utukimbize mpaka kituo cha polisi ekaeka, tuandike maelezo nini vurugu, tunasubiri mwanasheria wetu, subiri, weka mahabusu.
Ngoja, yani hebu nikuulize tu kwa haraka haraka.
Ndio.
Yani ina maana nyinyi wale polisi walipokuja kuwakamata hamkusema neno lolote au kitu chochote cha kufanya mkamatwe?
Ndio. Ndio. Tunatoka. Yani ndio kwanza tumekata kona ya kwanza tunatoka. Ukaweka gari yako mbele, ukatuzuia, tulete kiongozi wa msafara, nikashuka. Mmetoka kufanya nini? Tukaeleza tulichotoka kufanya nini. Sisi tuna taarifa za kiintelijensia, mmefanya mkusanyiko bila kibali. Hivyo.
Hiyo ya ni vichani ilikuwa natania.
Aha, asante.
Ulikuwa unatania. Sawa sawa. Ehe.
Sasa
Ya kwanza, okay, lilishaje kwanza hilo jambo?
Ya, wametuweka ndani mpaka kwenye majira ya saa 7 saa 8 usiku. Tulipata wadhamini, wakaja wakasema tupate wadhamini, tutoa maelezo. Baada ya maelezo tukapata wadhamini, wakatudhamini. Kuisha kwake ni kwamba tarehe 17 mwezi ujao tunapaswa kurudi kwenda kuripoti.
Kwa mnakwenda Kagera tena.
Yes, kuripoti.
Okay.
Ndio. Maana yake halijaisha.
Na bado halijaisha yeye.
Halijaisha.
Kwa bado liko mikononi mwao.
Mwao, wanatufanyia uchunguzi wamesema.